Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Nataka mchana wa leo niseme ujumbe unaoitwa mafuta yanapokukubali. Mafuta yanapokukubali au yanapomkubali mtu. Mafuta yanapomkubali mtu, au kwa Kiswahili kingine tulichozoea kusema upako unapomkubali mtu. Upako. Ukisema mafuta, lugha nyingine ya kibiblia tunayotumia ni upako. Upako unapomkubali mtu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kulitokea shida katika nchi ya Israeli kwamba kuna mtu alikuwa mfalme katika nchi akiitwa Sauli. Na Sauli akawa hakuenenda katika njia zipasazo mbele za Mungu. Na Mungu alikuwa amempaka mafuta. Na siku ile alipompaka mafuta, alimwambia Roho wa Mungu atakujilia juu yako kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja na manabii, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyotokea. Alipakwa mafuta, akashukiwa kwa nguvu na Roho Mtakatifu, akatabiri pamoja na manabii, na akageuzwa kuwa mtu mwingine. Lakini baadaye maisha yalivyoendelea, hakuendelea na ule upya wa mtu mwingine. Mafuta yaliyomfanya. Mafuta yalimfanya kuwa mtu mwingine. Lakini jambo lile la mtu mwingine aliyefanywa na mafuta kuwa mtu mwingine hakuendelea kuliheshimu, na baadaye mafuta yakamkataa. Sema mafuta yakamkataa. Baadaye mafuta yakamkataa Sauli. Samueli hakujua kwamba mafuta ambayo Sauli alikuwa amepakwa na Mungu yameshafika hatua hayamtaki tena Sauli, yamekwisha kumkataa. Kwa hiyo akawa nadhani mambo anayoyafanya Sauli, matukio yasiyo sawa anayoyafanya Sauli, akawa nadhani ni bahati mbaya. Kwa hiyo akiombewa Bwana anaweza atamgeuza tena, mafuta yamrudie kumkubali. Kwa hiyo akawa anamwombea, akawa anamwombea kwa matarajio hayo, maana alimjua ile miaka ya nyuma alipokuwa anatembea katika mafuta. Anazikumbuka siku Sauli alitembea katika mafuta. Anakumbuka siku Sauli alikuwa katika mafuta anatabiri pamoja na manabii. Anakumbuka nyakati za mafuta ambapo Sauli alikuwa anaongoza vita vya Bwana, anapigana vita vya Bwana na kuleta ushindi kwa taifa. Anazikumbuka nyakati hizo. Kwa akawa anamlilia Bwana kwa ajili yake. Anamwombea kile kitu ambacho kimepotea kirudi, kwa sababu anajua kazi mafuta yalifanya juu ya Sauli, namna ya mtu mafuta aliyomfanya alivyobadilika. Baadaye katika kuendelea kuomba, Mungu akamwijilia Samueli akamwambia, Hata lini utaendelea kumwombea Sauli ikiwa mimi nimekwisha kumkataa? Maana yake mafuta yameshamkataa. Haleluya. Utaendeleaje kumwombea ikiwa mimi nimekwisha kumkataa? Akamwambia, jaza pembe yako mafuta, nenda Bethlehem kwa mtu mmoja anaitwa Yese, nimejipatia mfalme katikati ya wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akisikia ataniua. Akasema, hapana, chukua ndama pamoja nawe uende ukawaambie nimekuja kutoa dhabihu kwa Bwana. Utamchukua Yese na wanawe, utapeleka kwenye dhabihu, na yule ambaye nitamtaja kwako utampaka mafuta. Akaenda Bethlehem. Wazee wa Bethlehem walipomwona amekuja mtu mkubwa anayeongoza taifa, mwamuzi wa Israeli amekuja, na halafu hawakuwa na taarifa ya ujio wake, wakatetemeka, wakasema kuna jambo gumu linatokea hapa, huyu haji hivi bila taarifa. Wakaenda wakitetemeka, wakamuuliza, umekuja kwa amani mzee? Akaambia, nimekuja kwa amani, nimekuja tu kutoa dhabihu kwa Bwana, njoni tuambatane kwenye dhabihu. Wazee wakaambatana naye, kamwita Yese na familia yake, watoto wake, wakaambatana naye kwenye dhabihu. Yeye anajua anachotaka kukifanya. Akili yake ikamwambia, Mungu anapaka mafuta kama watu wanavyotazama kwa mtazamo wa nje. Nataka niwaambie, kuna watu wanawaita wapakwa mafuta, lakini mbele za Mungu sio wapakwa mafuta. Haleluya. Kuna watu wanadhaniwa ni wapakwa mafuta kwa mtazamo wa watu, lakini kwa mtazamo wa kimungu si wapakwa mafuta. Mafuta yamewakataa. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Siku hiyo akaja wa kwanza. Bahati mbaya alibarikiwa jina la kwangu, japokuwa hana tabia za kwangu. Anaitwa Eliabu. Jina la Yesu libarikiwe. Samueli akamtazama Eliabu akasema, kaangalia urefu wake, kaangalia sura, kaangalia umbile lake, akasema mpakwa mafuta wa Bwana yuko hapa. Bwana akamwambia, hapana, sitazami sura, sitazami nje, sitazami urefu wala kimo cha mtu, natazama moyo wa mtu. Mafuta hayakubali mtu kwa muonekano wake, mafuta yanakubali mtu kwa moyo wake. Mafuta hayakubali mtu kwa namna alivyo mbele za watu, mafuta yanakubali mtu kwa moyo wake. Jina la Yesu libarikiwe. Akataka labda kujaribu kumpaka mafuta, lakini mafuta yamemkataa. Kaja wa pili, moyoni Samueli anasema labda huyu, Yese naye anasema labda huyu, lakini Mungu anasema sio huyo. Kaja watatu, Samueli anasema labda huyu, Yese naye anasema labda huyu, Bwana anasema hapana, sio huyo, naye mafuta yamemkataa. Wakapita wote saba, kila anayekuja ni labda huyu. Mafuta yakikukubali huitwi labda huyu, unaitwa huyu ndiye. Kuna tofauti kati ya labda huyu na huyu ndiye. Haleluya. Baadaye wakaisha.
Samueli akachanganyikiwa, maana ameambiwa anapaka mafuta mmojawapo na wameisha. Kachanganyikiwa, labda huyu zote zimepita. Baadaye akauliza swali, wameisha? Watoto wako wote wako hapa, hakuna ambaye hayupo? Kuna mtu mafuta yanamkubali na watu hawamhesabu kwenye orodha ya watu wanaweza kukubaliwa na mafuta. Asubuhi ya leo kuna kitu Mungu anafanya. Asubuhi ya leo kuna jambo Mungu anafanya kwenye maisha ya watu leo. Kuna mtu mafuta yanamkubali na macho ya watu yote anasema huyu hawezi kuwa. Wala wakitafuta orodha ya watu ambao labda hao hayumo, labda katika hao, labda hao si miongoni mwa labda huyu, na watu hawamhesabu. Natamani leo nistabiri juu ya watu na halafu jambo litokee. Natamani leo nihubiri juu ya watu na halafu watu jambo liwatokee katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu akasema amebaki mdogo wao anachunga kondoo. Yaani alipoambiwa leta watoto wako, alileta anaodhani wanastahili kupakwa mafuta, halafu akaacha anayedhani anastahili kuchunga kondoo. Kumbe hajui anayechunga kondoo ndiye anayestahili pia kupakwa mafuta. Jina la Yesu libarikiwe. Akamwacha, akasema huyu ni mdogo na anachunga kondoo, hana sifa za kupakwa mafuta. Samueli akasema hatutakaa mpaka aje, tuma mtu amwite, na hatukai chini hapa mpaka aje. Wakaenda wakamleta. Anatokezea kijana mdogo. Roho wa Mungu akamwambia, au Bwana akamwambia Samueli, huyu ndiye, mpake mafuta. Kamtazama sura yake nyekundu, macho mazuri, umbo la kupendeza. Jina la Yesu libarikiwe. Akachukua chupa, pembe yake yenye mafuta, akamimina mafuta, mafuta yakamkubali. Sema mafuta yakamkubali. Kuna wengine yameshawakataa, na halafu kuna mmoja mafuta yamemkubali. Asubuhi ya leo nakuombea mafuta ya kukubali katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nakutabiria mafuta ya kukubali katika jina la Yesu. Tumoja mahali hapa, mafuta ya mkubali. Mafuta yakikukubali unakwenda ngazi nyingine. Mafuta yanapromoti. Hata kama hujawahi kuongea Kiingereza, sema hicho kinachoitwa kupromoti. Sema mafuta leo yatanipromoti. Yaani mafuta yatanipandisha daraja. Leo nataka mafuta yapandishe mtu daraja. Nataka mafuta yapandishe kanisa hili daraja. Nataka mafuta yapandishe huduma ya mtu mahali hapa daraja. Nataka mafuta yapandishe biashara ya mtu hapa daraja. Nataka mafuta yapandishe heshima na hadhi ya mtu ndani ya ofisi anayofanyia kazi daraja. Nataka mafuta yataje jina la mtu kwa daraja lingine. Jina la mtu litajwe kwa mafuta yakimkubali, atamkwe kwa daraja lingine katika jina la Yesu. Mafuta yakikukubali hubaki daraja hilo hilo katika mambo yote. Kwa mambo yote ya maisha yako, you don't remain the same class, the same level. Hubaki pale katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mafuta yanapromoti.
Mafuta mahali huna anayekutaja yanakutaja. Mafuta huna mtu anayekujua mahali, mafuta yanakutambulisha. Mafuta yanakuletea vitu watu wamekosa, yanavileta kwako. Mafuta yanakufungulia mlango mahali wote wamefungiwa. Mafuta yanakusaidia mahali wote wamekosa msaada. Mafuta yanakutakasa na kukupa jina limesafishwa mahali majina ya wengine yamechafuka. Jina linasafishwa na mafuta. Jambo la muhimu, mafuta yasikukatae. Jambo la maana, mafuta yasikukatae, kwa sababu mafuta yana tabia ya kukataa baadhi ya watu na kuwakubali baadhi ya watu. Mungu akusaidie mafuta ya kukubali katika jina la Yesu. Mafuta ya kukubali. Akapakwa mafuta. Mafuta yakikukataa, hata wakikuombea hakuna kinachobadilika. Narudia tena, mafuta yakikukataa, hata wakikuombea hakuna kinachobadilika. Lakini yakikukubali, hata wakikataa kukuombea watakuona na penya unaenda, hata kama wamekataa kukuombea, mafuta yatakusafisha. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mafuta yalipomkubali, akatoka pale, mambo yasiyo ya kawaida yakaanza kutokea. Naona kuna watu wataenda kukutana na mambo yasiyo ya kawaida yataanza kutokea kwa sababu ya mafuta. Katika miaka alikuwa hajapakwa mafuta, akichunga kondoo kabla ya kupakwa mafuta, hatuna rekodi ya simba wala dubu kuja kula kondoo. Simba ulianza kuja baada ya mafuta, maana mafuta nguvu yake inapimwa kwa mambo mazito. Ehehe. Jina la Yesu libarikiwe. Mahali pana mafuta panadhihirishwa yapo kwa mambo mazito ambayo mafuta yanakabiliana nayo na kuyaangusha. Ndiyo nguvu ya mafuta. Jina la Yesu libarikiwe. Hapakuwa na mafuta na hapakuwa na simba. Hapakuwa na mafuta na hapakuwa na dubu. Mafuta alipokuja, simba akaja, mafuta yakanyanyuka. Sema mafuta yakanyanyuka. Nisikilize, mafuta akikukubali yanakupa nguvu kuliko nguvu za simba. Mafuta akikukubali yanakupa nguvu kuliko nguvu za dubu. Mafuta yanaua dubu, yanaua simba. Na mimi najua kuna watu wana madubu hapo, yalikuwa yanawaliza, yalikuwa yamewaulia kondoo zao, yameua kazi zao, yameua vibali vyao, yameua biashara zao, yamewaliza kila eneo. Leo mafuta yanaua dubu katika jina la Yesu. Leo mafuta yanaua simba katika jina la Yesu. Oh, wangapi wanaamini kama mimi? Wangapi wanaamini kama mimi? Wangapi wanataka mafuta ya kuua dubu, mafuta ya kuua simba? Hey, haleluya! Ukitoka ibada hii utanipigia simu mmoja tayari, halafu kesho napiga nyingine, mwingine tayari, kesho kutu utapiga simu mwingine tayari. Kufika Jumapili ni Goliati. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mafuta yakamfanya Daudi anaenda vitani kwa kazi nyingine. Mafuta ya kumpromoti yanamwongezea jukumu lingine linalomuinua. Utaanza kukutana na majukumu yanayokupandisha katika jina la Yesu.
Mafuta yanatatua matatizo yaliyoshinda watu wengine, na unapotatua matatizo yaliyoshinda watu wengine, ndivyo hivyo unavyotangazika, ndivyo hivyo unavyojulikana, ndivyo hivyo unavyotoka hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu ya mafuta. Nisikilize, alipoenda wamemshindwa Goliati, alisema mimi namuua. Wakasema unamuuaje? Wakajaribu kumpa silaha, akasema sio hizi, ninajua kuna upako. Mzee mmoja alikuja nyumbani Bethlehem, ule upako ulinifanya kuwa mtu mwingine. Ule upako ndio natembea nao. Naonekana mdogo mdogo, lakini juu yangu upako ni mkubwa. Naonekana kama si mzaliwa wa kwanza, lakini upako unanipa makubwa kuliko wazaliwa wa kwanza. Ninaonekana kama si mwanajeshi, lakini upako unanipa kufanya kazi zilizoshinda wanajeshi. Unanipa nafanya kazi za kifalme. Ukipakwa mafuta unaanza kuongea kifalme, unatenda kifalme, unakabili mambo wanaokabiliana nayo wafalme kwa sababu ya mafuta. Jina la Yesu libarikiwe. Daudi akasema huyu namuua. Unamuaje? Kaanza ushuhuda. Niliua simba, nikaua na dubu, na huyu ni kama mmoja wapo. Huyu unamuona tu kama mmoja wapo, huyu atakuwa chakula tu kwangu. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema wala sihitaji silaha, nahitaji jiwe laini. Sema jiwe laini. Hatuhitaji nguvu nyingi sana tukiwa na mafuta. Mafuta yanakupa unafanya mambo makubwa kwa nguvu kidogo. Hey, haleluya. Mafuta yakikauka unafanya jambo dogo kwa nguvu nyingi. Mafuta yakijaa unafanya mambo makubwa kwa nguvu kidogo. Jina la Yesu libarikiwe. Akachukua jiwe laini, kaenda nalo, kapiga, kaweka ndani ya kombeo. Aliporusha ndugu kavaa vyuma kila mahali, amebakiza kipande cha hapa tu kimsaidie kuona, hicho hicho jiwe likakitafuta. Haleluya! Hicho hicho pale pale pameachwa nafasi, hakuna vyuma, pakapigwa jiwe laini likavunja ngozi na nyama, likabomoa na fuvu la kichwa, likatumbukia kwenye ubongo. Jamaa akaanguka akafa kwa mafuta akatumia. Oh, kuna watu hawajanielewa vizuri. Huhitaji silaha zozote kumshinda adui, unatumia hizo hizo za kwake. Hizo hizo alizokuijia nazo ndio hizo hizo utamwangusha nazo, hizo hizo alizoinuka nazo ndizo hizo utamlaza nazo, katika jina la Yesu. Maandiko anasema hakuwa na upanga, lakini adui alikuwa na upanga. Mwangalie adui kama unaye. Sio hapa kanisa, usimwangalie hapa kanisani, hayupo. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Halafu mwambie katika roho, mwambie umefanya vizuri kuja na huo upanga. Wewe umekuja na upanga na mimi nimekuja na mafuta. Mafuta yaliyo juu yangu yatatumia upanga wako kukuondolea kichwa chako. Akachukua upanga wa Goliati akamwondolea kichwa kwa sababu ya mafuta. Isaya akawaambia wana wa Israeli wakiwa wanaonewa na Washuru, akasema kuna kitu mafuta anafanya. Akasema kutakuja mafuta, mafuta sio ya kawaida, na mafuta yale yakishakuja yatachukua ile nira iliyokuwa juu yenu ya Mwashuru, yataivunja vunja, nayo itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa. Leo katika siku ya leo, katika jina la Yesu, katika Roho Mtakatifu, nataka niombe juu ya watu wa Mungu. Niombe Mungu amimine mafuta, mafuta ya kukubali katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nachoomba ni kimoja, naomba leo mafuta yanikubali, mafuta ya biashara yanikubali, mafuta ya kibali yanikubali, mafuta ya upendeleo yanikubali, mafuta ya kushinda vita yanikubali. Naomba nisaidie, mafuta ya huduma yanikubali katika jina la Yesu, mafuta ya mipenyo yanikubali katika jina la Yesu.
Naomba usimame, usimame kwa jina la Yesu. Mungu akikubariki nguvu, unaweza ukaja mbele, na halafu nataka niachilie neema ya Mungu ikupake mafuta na mafuta ya kukubali. Unahitaji jambo moja, mafuta yakikukubali hubaki yule yule. Mafuta yatakupromoti, mafuta ya kupeleke daraja nyingine, ya kuondoe kwenye masumbufu na mahangaiko yale katika jina la Yesu. Mafuta ya kuondoe kwenye yale maisha yasiyo na majibu katika jina la Yesu. Mafuta kuondoe katika maisha yale ya kuonewa katika jina la Yesu. Mafuta ya kupandishe daraja katika siku ya leo. Mafuta ya kupromoti. Wangapi wanataka promotion? Wangapi wanataka Mungu awainue madaraja? Wangapi wamechoka kubaki kwenye madaraja waliokuwa nayo? Daraja uliokuwa nalo.